Bwana.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adha Allahu minha. Qala Sheikh al-Musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Tuko katika kitabu hicho cha Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi. Tuko katika kitabu Nikah, mlango wa babul kafaati wal khiyari, mlango wa kafaa ule wa kulingana baina mume na mke na khiyari. Khiyari kama mambo ya bei kuuziana, kisha mtu akakuta aibu na khiyari. Kuna khiyari almajlis, kuna khiyari ile khiyari almabi, kikaya kina aibu kile kwa muda siku tatu. Sasa na hii katika nikah pia wanazuoni wameweka kitu hivyo, kitu hicho. Anasema idha wajada aiban hal yadfa'u sadaq, mtu mume kaoa kisha siku kuingia ndani akakuta aibu, je, atatoa mahari? Ndio swala hilo. Wa Said ibn al-Musayyib, hadithi inatokana na Said ibn al-Musayyib, huyu ni tabi'i. Mwenyewe alikuwa hataki kuitwa Said ibn al-Musayyib, mtu asigeuze jina akaita Musayyib, kama kaapisa mwenyewe. Basi nimesahau nimeandika pale wakati nasema kuna kitabu kimoja cha mustalah hadith katika mashaikh zangu kule, yuko mmoja yake Sheikh Abdullah bin Saleh Baabud hafidhahullah, yupo huyo katika walikuwa akisomesha kwenye ribati ya Al-Habib Zaini bin Ibrahim bin Sumaid hafidhahullah wa raahu wa nafa'ana bih. Yarhamkallah. Watu wale watu wa Madina hadithi wanakuwa waliosomea Madina wanazijua hadithi kwa uzuri na unajua na tarehe za hadithi na mambo chungu mzima. Basi huyu Said ibn Musayyib ni tabi'u. Said ibn al-Musayyib, yeye hiyo ina kasiri yenye shadda Musayyib na sini hiyo ina Musayyib, yeye hiyo ndio yenye kasiri. Ndio sitakasema Musayyabi, mfahamu? Said ibn al-Musayyib, asije akasema ibn al-Musayyabi, asije akasema hivyo. Nakumbuka ameandika kanambia bana, huyu mwenye kahafiz ameandika pale, nakumbuka. Kimesahau vile alivyosema huyu bwana. Rahmatullah alayhi, Mwenyezi Mungu amrahamu huyu. Anna Umar ibn al-Khattab, hakika sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, amesema ayyuma rajulin, mwanamume yoyote, tazawaja mra'atan, ameoa mwanamke, fadakhala biha, akaingia naye ndani. Tumefahamiana, akaingia naye ndani. Wajadaha barsaa, akamkuta hali ya kuwa mwenye mbalanga yule mwanamke, sawa. Au majnunatan, au akamkuta ni mgonjwa wa akili. Au majdhumatan, au akamkuta mwenye ukoma. Ukoma, Ukoma kwa kizungu unaitwaje? Ugonjwa ukoma kwa kizungu unaitwaje? Haya, falaha sadaqu bimasisihi iyaha, mwanamke huyo atastahiki kupewa mahari kwa sababu ya jamaa kumuingilia yule mwanamke. Bimasisi kwa maana kuingia naye ndani, Sio kama kumdara tu kumgusa tu, kuingia naye ndani, sawa. Bisababi bimasisihi iya, kwa sababu ya kumuingilia yule mwanamke. Muingilia kwake huyu mwanamume, imerudi kwake yule mwanamume. Bimasisi, kwa sababu kuingilia kwake yule mwanamume, iyaha, kumuingilia mwanamke yule. Wa huwa lahu ala gharrahu minha, na huyu mume huyu ilivyokuwa kisha kutana na mtihani kama ule, sasa yeye ana haki yake kuidai ala man gharrahu biha, alomghuri akamhadaa, ambia kuna binti mzuri anakufaa wewe, kumbe kamkuta hali hiyo, kumbe mgonjwa akili, au kamkuta majidhuma ana ukoma, au kamkuta barsaa mwenye mbalanga, sawa.
Yeye atatoa mahari kumpa yule mwanamke, kisha ile mahari atamwendea jamaa kule, mshenga kwa ufupi. Basi tusende mbali, sawa eh? Mshenga ule ulokakata kalishughulikia swala la ndoa ile, fanya mpango mpaka ukafanikiwa. Bwana nataka mke, mimi basi yuko mtoto mzuri anakuwa, lakini akaja kukupatia mke kama huyo, utamdai yeye na mshenga anakuwa na kitu. Mshenga si kama madalali wa nyumba, anataka kitu apate. Mshenga atatoa wapi? Utasumbuana tu, usamee tena. Akhrajahu Sa'id ibn Mansur wa Malik, Ibn Malik katika al-Muwatta, wa Ibn Abi Shayba, warijalu thiqatun, wote wapokezi wake ni thiqat.
Afanya fasiri wa huwa lahu ala man gharrahu.
Wa huwa, na huyu mume huyu aliyomwingilia mwanamke mwenye aibu Lahu, ana yeye, sawa, ana yeye ala man, juu ya yule ambaye gharrahu, amemghuri yeye, amemhadaa yeye, umefahamu eh?
Naam.
Minha, kutokana na huyo mwanamke aliyomuoa, sawa.
Naam.
Atamwendea hapo, atamwendea mshenga bwana, bwana wewe bwana, mbona umenipeleka pala siku nimekutana hivi hadi mimi sijui, bwana hapa, mimi ndio niliponaambia wanawake, mimi house zote wanawake hao wananitafutia bidhaa nzuri.
Mm.
Hapana, utanipa pesa zangu. Basi sasa kama tapiwa haya hajapewa, tutaenda kudaiana tena chini mkunazi huko. Lakini mtume kishaika wazi, jamaa atafuatwa yeye yule alohuri. Tupo.
Naam.
Taqaddama al-kalamu fi al-fasl bil aib, imetangulia maneno katika kufisahi kwamba ndoa inafisahiwa kwa sababu ya aibu eh. Tukimkuta mtu mwanamke ana aibu atafisahi, na aibu tumestaja nyuma kule. Tatu zinalingana kwamba mwanamume na mwanamke anaweza kuwa kila mmoja anazo, junun na baras na judham. Hii inawezekana kuwa nayo mume na akaa nayo mwanamke, na mawili ya mwanamke hasa na mawili ya mwanamume hasa, sawa. Mwanamke yeye kuwa na kifupa pale, bwana mkubwa kaikiwa kikwazo asiingie ndani, mfahamu?
Mm.
Au kuna kishipa, kuna kifupa inaitwa qarn au kishipa kile, nimesahau jina lake, inamzuia bwana mkubwa asiende ndani, sende kwake kabisa, akafungiwa mlango itabidi afisahi, umefahamu hiyo? Kwa na mwanamke ampata mume bwana mkubwa akaambia kaza mguu, hawezi kaza mguu, umefahamu eh?
Naam.
Sijui wanasikiliza huko watafahamu. Kaza mguu bwana mheshimiwa hapa, hawezi hawezi kaza mguu kabisa. Basi au haya bwana, umeingia uwanjani kwenye vita, toa silaha. Oh, silaha sina, nimewacha sijui wapi. Hana silaha kabisa, mafahamu eh? Ana mawili ya mwanamume, ima bwana mkubwa hana namna, au kumbe silaha kabisa hana bwana. Vitu hivi mwanamke hatukubali kwa hasa. Lakini ikiwa bwana mkubwa hataki kaza mguu pala kwa mheshimiwa ataachwa muda, tutasikia riwaya nyingine mbele inshallah taala. Wa huwa anasema wa huwa hii wa huwa wa qawlu wa huwa hii anasema ni inarudi kwa nani mahari, manake sio wa huwa yule jamaa aliyosema mwanzo eh. Wa qawlu wa huwa ay almaharu lahu ay lizawji ala man gharrahu minha, mfahamu yale mahari ya yule wa huwa na yale mahari, mfahamu eh, lahu ya yule mume ala man gharrahu ay man ay yarju ile alayhi, jamaa tamrudia yule mshenga yule, mfahamiana eh. Wa ilayhi dhahaba al-Hadi wa Malik wa ashabu Shafi. Na kwa kauli kama hiyo jamaa, likitokea tatizo kama hili, Imam al-Hadi, huyu Imam al-Hadi katika mahali beti, wa Malik na Imam Malik, wa ashabu Shafi na ashabu Shafi, wanasema jamaa huyu atamwendea yule mshenga. Tumefahamiana eh? Wa dhalika, na hilo li'annahu ghurmun lahiqahu bisababihi, kwa sababu hiyo ni gharama imekutana naye kwa sababu yake mwenyewe, kasababisha huyu jamaa mshenga huyu.
Ila isipokuwa annahum ishtaratu, jamaa hawa wote wanasema maneno haya kuanzia Imam al-Hadi mpaka mwisho hawa rahmatullah alayhim, anasema ila isipokuwa annahum, hakika wao ishtaratu, wameka sharti ilmahu bil aibi, kwamba mshenga kwamba alikuwa anajua aibu ile alafu akaficha. Mfahamu eh? Pengine kapokea mrungura kwa bibi binti kule, basi kwa bwana, nitakupa kitu kadhaa, kisha kaa muda huyo mgonjwa akili anacharuka huyo, anataka mume. Mbona basi tulie, nitakuleteni mume. Jamaa ipo anataka mke, nitamleta. Anajua kwamba ule mtoto ni mgonjwa, alafu akamtafuta mume akampeleka. Ikiwa anajua hii hadithi itamkamata hii. Jamaa waliosema kwamba atarudi kwa ule mshenga, wameka sharti hii, sharti madhubuti kwa hajafanywa kwa makusudi, itakuwa kazi ya ushenga itakuwa ina maana sasa, itakuwa tena watoto wataogopa. Ila isipokuwa annahum hakika wao ishtaratu, wameka sharti ilmu kujua kwake bila aibu, kwa ile aibu. Fa idha kana jahila, akiwa ni mjinga, fala hukma alayhi, hakuna kugharibu kwake, itakuwa tena ataonewa, tutadhulumiwa. Huyu mshenga wa bwana, wewe yule mke uliyompatia yule jamaa kumbe mgonjwa akili bwana, au kumbe ana mbalanga, au kumbe ana ukoma, naye hajui. Vipi sasa atagharamishwa? Hawezi kugharamishwa. Jamaa hatodai hapo. Sasa jamaa mpaka akaingia ndani atambua ndio basi, angalau ungekuwa mgonjwa akili kweli hajakutuka. Pengine baada kumwingilia, baada ya kuwa mgonjwa akili, baada tena ambia bwana, anaanza kumletea vituko huyu kumbe mgonjwa, anaanza kupiga makelele, anasema kumbe sina mtu. Au akaja akamkuta kumbe na mbalanga, pengine hajaiona, labda ilikuwa ni kiza. Inawezekana mambo kama hayo. Au akaja akamuona na ukoma maskini, kaingia naye ndani kiza. Hapo mkamwambia hatari, kuingia ndani bora mtu wa shetani. Unafahamu? Kazi sio kwanza. Bora watu wa shetani bana, kuna chochote.
Na huku Malik ikasema kidogo, na huku Malik ikasema kidogo, anasema qala Malik inna zawju yarji'u al-mahri, yarji'u bil mahri ala man gharrahu.
Na haya. Inna zawja atarejea wala mkhara, lakini
Wakala Abu Hanifa wa Shafi'i fi al-jadidi la yarji'u.
Imam Abu Hanifa na Imamu katika kauli jadidi harudi.
Shafi.
Na Imam Shafi kuna kauli zake nyingine kadimu zinafanya kazi kuliko jadidi. Ziko kauli za masala ya kadimu ina nguvu kuliko jadidi. Unafahamu? Kwa hivyo sikushtua hiyo jadidi hiyo. Nataka kuna masala ilikuwa imeandikwa sasa pale, basi tu kuhifadhi. Mimi sijahifadhi. Haya, imomu وذهب أبو حنيفة والشافعي إلى أنه لا رجوع إلا أن الشافعي قال بهذا في الجديد. Isipokuwa Imam Shafi'i hii kasema katika kauli yake jadidi. Sasa tutizame kauli jadidi ya Imam Shafi'i na kadimu ipi na nguvu kwa masala haya. Qala Ibn Kathiri fi al-Irshad rahmatullah alayhi, na huyu pia kasema katika kitabu chake al-Irshad, waqad haka ash-Shafi'i fi al-Qadimi, asema maneno haya ametolea hikaya, amesimulia Imam Shafi'i radhiallahu anhu katika kauli qadimu an Umar wa Ali wa Ibn Abbas, watu wazito kataja sasa Imam Shafi, na tukawa Sayyidina Umar, Sayyidina Ali na Hibrul Umma Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhum. Fil magharuri, huyu jamaa huyu alioghuriwa huyo, yarjiu bil mahri ala man gharahu, atamrejea yule jamaa alomghuri yule ikiwa kaghuriwa na nguvu. Wa ya'tadidu bima taqaddama min qawlihi sallallahu alayhi wasallam man khashana falaysa minna, mafahamu eh? Wa ya'tadidu, inatilia nguvu bima taqaddama, kwa haya yaliyotangulia, min qawlihi sallallahu alayhi wasallam, tukana neno lake Mtume sallam, man khashana falaysa minna, aliotuhadaa sisi katika kufanya ghushi, sio katika sisi, hadaa sio katika biashara, hadaa masala kama inaweza kuwa kapokea mrungura huyu jamaa, mfahamu, au ana maslaha yake katika hii nyumba aliyotoka huyu bibi harusi, mfahamu eh? Basi fanya hivyo mtu
Sasa kidogo rejea tena hilo neno ya'tadhilu.
yatadu yatilia nguvu.
Tilia nguvu eh.
Ipo tena na Qurani hii Nabillahi Musa na ndugu yake, yuko aya, hakuna mtu kwa hifadhi pale. Inatumika neno hili. Ipo inatumika basi tu. Lakini kwa neno. Haya mtapekura pekura tena wenyewe. Lakini nimetumika ile neno nafikiri ndani ya Qur'an pia. Thumma qala ash-Shafi'i fi jadidi, kisha Imam Shafi'i radhiallahu anhu amesema kutoka kwa jadid, wa inma, hakika si nyingine, tarakna dhalika, tumeacha hilo, lihadithi, katika hadithi hii, lihadithi Lihadithi Ahmad, mfahamu? Lihadithi Ahmad, kwa hadithi ya Imam Ahmad, hadithi ya Imam Ahmad hii tulisoma hii mwanzo. La, kwa hadithi ya Imam Ahmad nasemaje? Lihadithi, kwa hadithi, maana kuna hadithi labda imesihi kuliko hiyo, ndio maana akawacha. Alafu hadithi rawu Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi, Ibn Majah. Alafu kumetangulia taqaddam bi raqam ayyuma imra'atin nakahat bighairi idhni waliha wa nikahuha batilun fa in asabaha falaha sadaqu bima istahalla min farjiha. Mafahamu? Maadamu jamaa kamwingilia sadaka ampe tu basi. Maneno yote kwamba jamaa akiingia ndani pamoja kwa kumkuta mke na aibu, kama hajamuingilia ndani hamna sadaka, na kimwaji itakuwa atafanya fisakhi, hakuna masala ya wala nini. Sawa? Fa in qala qasam fajala laha sadaqu fi nikah al-batil, akajalia Mtume sana kwamba kwa yule mwanamke apewe sadaka katika nikah ambayo toka mwanzo ni batil. Wa hiya allati gharratuhu, naye ndio yule ambaye alimghuru yule mtu. Falianna yuj'alu laha sadaqu bila rujui ala alghari, imejaliwa kupewa sadaka yake yule mwanamke bila kurejea kwa yule alghari alifanya hada fi nikahi sahihi, katika nikahi iliyokuwa sahihi, alladhi zawju fihi mukhayyarun bi tariqi al-ula au bi tariqi al-ula. Intaha. وقد يقال هذا مطلق مقيد بحديث الباب. يقال haya hadithi hii hapa. Warawa Said, pia Said ibn Musayyib kapokea rahmatullah alayhi aidan vile vile an Ali, tukana Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiya anhu, nahwa mfano kama hii. Wazada, na amezidisha katika riwaya hiyo, wa biha qarnun, yule mwanamke yule ana kipembe, pembe imeota pale katika njia yake ya mbele, pembe. Fazaujuha bil khiyari, yule mume wa khiyari. Fa imasaha, jamaa akifanya kupenyeza penyeza, wala hal mahru katumia ubingwa wake mwenyewe wala hal mahru, yule mwanamke atastahili kupewa mahari, sawa. Bimastahalla min farja, kwa kila alichohalalisha yule jamaa katika tupu yake yule mwanamke. Takuwaje akadale vitu vya watu alafu tena atoke bila kutoa kitu, atatoa mahari yake kamili tena, mfahamu? Oh, sikufanya kwa uzuri, sijui haikuwaje, sijui nini. Maana kaingia ndani atatoa mahari kamili. Tuko Itakutokea mizozo.
Kwa hiyo
Ana sasa mimi hapa msione labda natia chumvi tu. Anaweza kusema maneno chumvi mzima mume. Ni mradi tu mahari yake aondoke nayo. Unasemaje?
ustadhi, hichi kipembe ni tofauti na kifupa, karno na kifupa ndio hichi hichi.
Kando hicho kifupa hicho. Ndio kama kifupa hicho.
Mashaallah.
Alafu kuna kishipa. Na jina yake imetajwa ndani ya vitabu vya fiqh, Sijui humu katika hadithi tutakutana nazo. Haya. Tupo lakini. Naam. Warawa Said aidha, yani ibn Mansur, yani ibn Mansur, anamkusudia Said ibn Mansur. Ana Ali nahwa wa zala biha qarnu bi fatil qaf wa sukuni rai wal afalatu bi fatil aini al muhmala wa fatil fa'i wal lam wa hiya hicho takhruju fi qubuli nisa, kinatoka katika njia mbele mwanamke hiyo inaitwa alafala. Alafu wasema haya maneno sikufahamu mbele. Haya, tutazame humu ndani bana, katuambia nini? Tutasherehesha zote. Nasema tazawaja imra'atan, yani aqada alaiha kama yadhharu dhalika siyaku, maana kafunga ndoa sana. Fadakhala biha ay faghayyaba alhashafata fil farji, mafahamu? Aikawa kila kitu kaingiza kofia ile ya yule askari ndani ya njia yake mbele yule mwanamke, sawa?
Kaingizwa kichwa cha dhakar ndani ya ile bimasisihi ay bijimaihi wa dukhulihi biha, kila kitu kinakuwa wazi. Masisi sio kusema mkaanza kushindana, hii inaonyesha kugusa, shafunguliwa wazi ha bijimaihi, tendo lake na ndoa yule jamaa, wa dukhuli biha, dukhulihi biha, na kuingia kwake kumwingilia yule mke. Gharrahu min algharari wa huwa alghush walkhada, alghish walkhada wahadakum. Waqad madha alkalamu alayhi fi albuyut, imepita maneno katika mlango wa bei. Warijalu thiqatu, wapokezi hawa wanaume wa hadithi wote ni waaminifu, lakini munqati'un baina Saidi wa Umar ala sahihi, imekatika baina Said ibn Musayyib na Umar. Huyu ni tabi, inaonyesha kwamba kuna mtu hapa kati hapa baina huyu Said ibn Musayyib na Sayyidina Umar ibn Khattab. Hapa katika watu wamegundua hilo. Qala bi fathi kaba sukunu la shabileza kwa bin khiyari, katika khiyari, insha talaka, akitaka tamwacha, wa insha amsaka, akitaka tamzuia, atakuwa naye. Masaha maana yake jamaha. Fi kul hadithi thubutu alkhiyari bil aibi, thubutu, lakini kwangu umetoa re thuburu, thubutu re hii chapa mkosema itakuwa thuburu. Thuburu nini bwana? Thubutu bwana, kwani pia re nini maana thuburu? Thuburu khiyari bil aibi, kuthubutu bwana, kuthubutu khiyari kwa sijui ina maana gani neno hili, lakini unaona imekaa kwamba ni thubutu khiyari bil aibi, kuthibiti kwamba hadithi inaonyesha kwamba iko khiyari mtu akitokezwa na aibu. Tunaekea alama tuhakikisha, lakini imeelekea ndio thubutu. Waqad madha qawlu alfuqaha fihi fi alladhi qablahu, imepita maneno ya mafuqaha rahmatullah alayhim fihi, katika hii masala ya khiyari, fi alladhi qablahu, hadithi kabla yake. Ya pili anasema fi kul hadithi qaulu albarasi waljununi waljidhami, kuwa maibu matatu haya, aibu tatu hizi, mbalanga, wazimu na ukoma, mimma yathbutu bihi alkhiyari, katika mambo ambayo inathibiti khiyari. Mfahamu eh? Naona imekuja hapo yathbutu. Hiyo sio thuburu hiyo. Thuburu sio nini? Thuburu. Haya. Idha kana zawju, lakini pindi akiwa yule mume ala ghairi ilmin bidhalika, akitokuwa kwamba mwenye kutambua ana habari kwamba yule mke ana aibu, akiingia ndani akutana na vitu hivyo, basi atakuwa na khiari. Sawa. Thubutu sadaqi laha bilmasisi, naona thubutu hiyo, kuthibitu kwa mahari kwa yule mwanamke kwa sababu ya kupatikana tendo la ndoa. Anna sadaqa yakunu ala ma gharrahu zawju, ala man gharra zawja minha, kwamba mali yale mahari yatakuwa kwa ule amemlazimu kutoa jamaa alomghuri kumhadaa yule mume, lau kama amemghuri. Sawa eh? Lau kama amemghuri. Naam. Idha kana ya'lamu dhalik, huyu jamaa mume ikiwa anajua hivyo yule mshenga yule akawa anajua, alafu kamghuri mwenziwe. Wa huwa qawlu Malik wa Shafi'i fi al-qadim, ni kauli Imam Malik na Shafi'i katika kauli qadim, na pia Imam al-Hadi rahmatullah alayhi. Wa naqalahu pia an Umar wa Ali wa Ibn Abbas. Yeye Imam Shafi'i kapokea kama tulivyosoma kule. Wa Shafi'i fi jadid, kisha Imam Shafi'i amesema katika kauli jadid, tarakna al-qawla bidhalika lihadith, tumeacha hiyo kauli hiyo kutokana na hadithi hii, kauli ya kwamba jamaa atamrudia yule aliyemuhuri, mafahamu kama kamhuri. Ayyuma imra'atin nakahat bighairi idhni waliha fanikahuha batilun fa in asaba falaha sadaq bima istahalla min farjiha faja'ala laha as-sadaqu fi nikah al-batil wa hiya allati gharratuhu. Na yule mwanamke ambaye yeye ndo amemhuri yule jamaa, ile mwanamke, hadithi iliyopita nyuma, mwanamke kamhuri yule mume, lakini maadam kaingiliwa sadaka, yule mume ameambiwa toa. Sawa? Tutairudia hadithi, mtu airudie nyuma kwa hadithi ambayo tunazungumza habari hii. Ayyuma imra'atin fali an yaj'ala laha sadaqa bila rujui ala al-ghari fi nikahi sahihi, kwa kujalia kwamba yule mwanamke apewe ile mahari bila kurejea kwa yule aliyehada fi nikahi, katika nikahi sahihi kwa sahihi, alladhi zawju alladhi sahihi ambayo alladhi hadi nikah ambayo azawju fi mukhayyar, ambaye mume ndani yake amekhiarishwa bitariki aula, kwa njia iliyokuwa bora zaidi.
Hii ambayo tuliosoma kwenye matni. Wa qawlu Shafi'i fi jadidi huwa qawlu Abi Hanifa. Hii kauli ya Imam Shafi katika kauli jadidi, hii ni kauli ya Imam Abu Hanifa, kaishika kauli naye pia. Wa min tariqi Sa'id bin Musayyib aidan qala qadha Umar radhiyallahu anhu fi al-innini. Mtume nani Sayyidina Umar radhiyallahu anhu amehukumu kwa huyu jamaa alikuwa innini. Innini jamaa ala yake ifanye kazi, Ala anayefanya kazi innini. Yule mmoja mshairi anasema man talaba al-uluma bighairi nahwin kal innini yualiju farja bikrin. Mwenye kutaka elimu hizi bila nahwu, kal innini yualiju farja bikrin, kama mtu ambaye ala yake ifanye kazi alafu enda kumwoa mwanamke bikra, atafanya wapi? Ataweza vipi kuondosha bikra? Yeye mwenyewe bwana mkubwa kachoka, hana nguvu zote, alafu anasema nataka bikra mimi. Mwenye kutafuta elimu bila nahwu haiwezekani, lazima usome nahwu. Ikiwa unataka kuzipitia zile elimu alafu uweze kupitisha wenzako na ufahamu, lazima nahwu uisome. Sasa huyu jamaa Sayyidina Umar amehukumu kwa ujamaa ale kwa nini alake afanye kazi Amehukumu nini?
Naam.
An yuajjala sanatan, apewe muda mwaka mzima. Tumesema baada ya kupita Kuna miongo mwingine bwana mkubwa anakuwa hana nafasi ya kuinuka, ashikwa. Kuna watu kama msimu wa kipupwe hana nguvu, anakuwa bwana mkubwa, fanya utakavyofanya. Kama punda kirongo aliogoma kuchukua mzigo, asema siendi safari leo, nipige hata basi. Na bwana mkubwa hutokezewa na yeye akaa hivyo. Wewe ukachua huku ukafanya hivi ukatumia dawa hii, bwana mkubwa anasema mimi bwana sijiwezi hata kidogo. Na kuna msimu unapita, bwana mkubwa hana haja hata kuhimizwa, anakuwa yeye saa zote uko tayari. Sasa ilipokuwa imegundulikana na matabibu habari hii, na pia ni matabibu wakubwa watu walikuwa chini ya tabibu mkubwa Mtume sallam, na wao wamesoma, kinasema sema aachiwe mtu mwaka upite. Sasa tatazama katika ile misimu ile, labda kuna msimu jamaa anakuwa kwa madhubuti, akipatikana madhubuti ataingia kazini bwana. Lakini utokezea mara nyingine watu kafanyana mambo haya, mafahamu Bwana harusi anaingia ndani bwana, kimya, siku ya kwanza, ya pili, wiki, mwezi, watu wanaofuatilia hakuna kitu, hakuna kitu. Basi tutamtazama vipi anafanya mambo yake. Sasa yapo mambo anafanya bwana, hata na vitabu vipo Almarbutu an ahlihi, alofungwa na mkewe. Watu wanamfunga mtu Sasa kuna njia unamfungua, anafunguliwa. Funguliwa majani mkunazi ile dawa kubwa. Majani mkunazi tumesoma kwa tafsiri hapa. Tulikuwa tunasoma wan najmi idha hawa madalla sahibukum hawa mpaka mwisho ila sidratil muntaha. Sasa ndani ukaelezwa majani mkunazi faida yake na nini. Pia nikakuta ndani ya kitabu kingine faida kubwa. Kwa hivyo majani mkunazi marbutu na ahli, pia alifanywa uchawi majani mkunazi. Kuna watu wanga kazi kwa kuangia wenzao. Majani mkunazi dawa kubwa kumkwamua mtu kwenye uchawi. Sasa kuna watu wanafanyiwa kama watu wawili watatu hivi. Ashaye kuniambia nikafanya yule bwana mmoja yule bwana Ali Khatibu yule wa alikufa karibuni yule, akija hapa akivaa koti bwana wa huku bwana Ali Rajab wa Mvuleni, yule alikuwa na mjukuu wake yule alimwozesha wiki nzima bwana. Ambia bwana amekuja huyu mjukuu wangu bwana kashikwa, mambo hayawezi. Mambo hayawezi gani? Mambo haya kaingia kazungumza kitu mzima bwana. Natamani ingekuwa nimemrekodi. Ambia sasa ndio nimekuja. Basi nikamwambia basi inshallah tumuombe Mungu. Tukampatia ile akafanikiwa bwana. Siku ya pili pesa nikapigiwa simu. Mambo mazuri, basi endelea. Akaenda kidogo mara akaona amepoa, akanipiga simu. Bwana naona Mungu akasika, nikamwambia wewe fanya mchezo. Na nimeendelea tu. Kama unataka kufanya tena ndio ufanye tena, lakini endelea. Ile mradi akaniambia unajua watu wengine bwana wapuzi. Anaona kama ile chaji, fanyie tena nyingine kama unasikia raha. Haya, ili mradi huyo kuna mwingine marehemu Saleh Shebi, Mungu mrahamu.
Lamu kwa tokea jamaa. Hii kikiri kikiri imepita muda. Sasa kama kufanya kazi ile mara nyingine kuna asali pia. Basi bwana anasimama. Sasa watu wanafanyana. Na nyingine pengine inaweza kuwa hofu imemtawala mtu. Inaweza kuwa hofu hajafanywa chochote. Lakini akili yake binadamu ndio bwana kafanyiwa. Pengine hofu tu basi. Hajawahi kukutana na mambo yale. Kajihifadhi mwenyewe muhsan, afanya mambo upuzi. Haya, kwa hivyo Sayyidina Umar anasema napewa jamaa mwaka mzima warijalu thiqatu. Haya, tuingie kwenye fiqhul hadithi. Hatuingii tena katika hizo mahali maana jimali wala tahdid lafdhi. Wakati tushakwenda. Fiqhul hadithi anna al-inana au hii maana kutosimama ala ile aibun ni aibu, yathbutu biha al-khiyar, inathubutu kwa aibu kama hiyo ainana hiyo khiyari baada ya ajala al-inin sana, baada ya kupewa muda yule jamaa alikuwa ala yake ifanye kazi kwa muda mwaka mzima. Muhimu sana tujue, sio mtu wiki moja sasa basi bwana tu binti yetu bwana, wewe bibi, haya watu mfanyie taratibu ili afanikiwe ile, wamwachie kwa muda. Sasa kuja akakunjuka kwa mbele, namchisha mtoto bure. Na kando kumbe mume mwenye khairi na yeye. Usifanye haraka bwana, ala jalatu min ash-shaytan wa ta'anni min Allah. Ajala hii haraka haraka hii inatokana na shetani. Au utulivu pole unatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa yake upole. Wa ikhtalafa ulama ala al-inana au anana, mtazamo kutazama neno linasoma vipi. Wamekhtalifiana wanazuoni juu ya hili neno hili, hii sifa hii mtu kwa nayo, yathbutu bi al-khiyar, kwamba inathibiti khiyar. Faqala Ahmad wa jamaa laysa biaibin wala yufsakh. Imam Ahmad na wengine wanasema hapana, hii si aibu wala haiwezekani kufisakhi ndoa. Maana kufisakhi ndoa maana kama hakujapita ndoa, atachukua mtu mali yake na yule mwanamke basi, wala kaida maana kufisakhi ndoa. ثم اختلف القائلون بالفسخ في المدة التي يمهلها العنين، أو anapewa muda kama huo العنين, wamekhtalifiana. Faqila yumhalu sana, wengine wanasema atapewa muda mwaka. Wa huwa marwiya na Umar wa ibn Mas'ud, imepokewa kutoka Sayyidina Umar na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhuma. Waqila la yuhmal, wengine wanasema la yumhal, apewe muda. Waqad ruwiya hadha waqad rawa hadha an ruwiya hadha an Uthman, imepokewa kwa Sayyidina Uthman ibn Affan, sema hapana kupewa muda, bwana mkubwa afanye kazi basi, kafisakhiwe tu ndoa. Waqila yumhalu 10 ashhurin, 10 ashhurin, wengine wanasema miezi 10. Wa huwa marwiyun an al-Harith ibn Abdullah, kana huyo al-Harith ibn Abdullah. Takmil, kamilisha masala. Qala Ibn al-Mundhiri ikhtalafu fi al-mar'ati tutalibu ar-rajula bijimai, kuna khilafu wanazuoni makhtalifiana kwa mwanamke ambaye anataka tendo la ndoa. Faqala al-aktharun, wengi wamesema in watiaha baada an dakhala biha marratan wahidatan, jamaa ikimwingilia baada kwa an dakhala biha marratan wahidatan, kishamwingilia mara moja, lam yuajjal ajalul inin, apewe muda ule inin. Maana jamaa tunasema si ala yake afanye kazi, mara akawahi kufanya kazi mara moja, kisha baada hapo ifanye kazi, imekuwa kazi sasa, bwana mkubwa afanye kazi. Wamekhtalifiana vipi huyu? Anasema lam ajal ajal al-inin, hapewe muda ule inin, sababu kumbe mwanzo kafanya kazi sawa. Wa huwa qawlu al-Auza'i, hii kauli ya Imam al-Auza'i wa Thawri. Al-Auza'i huyu nafikiri yumo ndani ya madhehebu ya Imam Shafi, wa Thawri na Imam Thawri, wa Abi Hanifa wa Malik wa Shafi wa Ishaq. Hapana, Auza'i itakuwa sio huyo. Huyu ni mtu naye mwenye nguvu kama hao. Wa Ishaq. Wa qala Abu Thawr, amesema Abu Thawr, in taraka jama'atan jimaiha, akiwacha kumwingilia liillatin, kwa sababu ya illa, ujila sana, atapewa muda wa mwaka. Wa in kana li ghairi illa, lakini kacha kumwingilia hana illa yote, fala tajila, hakuna muda kupewa, utapewa muda, hana illa yote. Faida tu hii faida. Qala Alqadhi Iyad rahmatullah alayhi, ittafaqa kaffatu ulama, wanazuoni wote wameafikiana ala anna lilmar'ati haqqan fi jimai, kwamba mwanamke anayo haki katika tendo la ndoa lile. Yathbutu alkhiyaru laha, inathibiti khiyari kwake, idha tazawwajat almajbub, idha tazawwajat almajbuba walmamsuha, Jahilatan bihima, mwanamke atakuwa na khiari, anayo haki ya tendo la ndoa, itathubutu khiari kwake. Akaja akamkuta mume kumbe almajibubu, hana kabisa chombo, mafahamu eh? Wal mamsuh, mamsuh majbubu, kama pale pana athari tu, hapa palikuwa na mche hapa, hii inaonyesha kama umeng'olewa, mfahamu eh? Mamsuh kabisa, hakuna athari toka kuzaliwa kwa kijamaa safi, kuna kitu. Atakaje mwanamke bila chombo? Lazima ana chombo. Ana hiari sasa. Sasa mimi bwana, hapana, anifai huyo, isikani kukaa naye. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mlango umekwisha hapo na kitabu nikah. Mbele yetu kuna babu ishrati nisa, mlango huu wa kutangamana, yani kuchanganyikana na mwanamke, kukaa naye kwa wema. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.